Sasa wameanza kulia, oh no, sasa wameanza kulia, oh no, oh no. Sasa wameanza kulia. Sasa wameanza kulia sasa hivi, wanahangaika sasa hivi. Wanajeshi wa Ukraine wanalia lia, wanasema bora basi tungemsikiliza mama. Wanasema bora tungemsikiliza mama. Wanajeshi wa Ukraine wameanza kulia sasa, wanasema hapana, bora tungemsikiliza mama. Huko nchini Bakhmut huko ndo kabisa wanakimbizana huko nchini Bakhmut, wanakimbia watulishe mmoja, wanakimbia kama digidigi. Hawatulise mmoja, wanakimbia kama digidigi. Wameanza kulia, wameanza kuhangaika kwamba eti hapana, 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 Ebola etunge msikilize mama. Ndio maana tuliwaambia mwanzoni kabisa ya kwamba mziki wa Vladimir Putin sio mziki wa kawaida. Mziki wa Vladimir Putin unakwenda kuhitimisha ubabe na utabe wa NATO. Mziki wa Vladimir Putin unakwenda kuhitimisha uchumi wa Umoja wa Ulaya. Mziki wa Vladimir Putin unakwenda kuwagawanya wazungu kwenye mafungu mafungu. Mziki wa Vladimir Putin unakwenda kuharibu uchumi wa Ukraine yote. Sasa Ukraine sasa hivi imeingia kwenye madeni. Wanadaiwa pesa zaidi ya bilioni 200, sijui wataweza kuzilipa lini. Ukraine ili ijengwe vizuri, ili irudi katika hali yake, inahitaji msaada wa dola za Kimarekani trilioni 2. Trilioni 2. Watapata wapi trilioni 2? Watapata wapi trilioni 2? Watapata wapi trilioni 2? Ndio maana Volodymyr Zelensky, Myahudi huyu wa michongo michongo ambaye aliingia madarakani mwaka 2019, ambaye ameamua kuwatoa watu wake kafara, ambaye ameamua kukubali kutumika na manyang'au wamtumie vizuri, kwa sababu Marekani mwenyewe pia ameshindwa, anaogopa. Marekani anaogopa, ameshindwa kuchukua maamuzi magumu. Lakini kama Marekani angekuwa anaweza, angeshaacha vita muda mrefu sana. Angeacha vita muda mrefu sana, kwa sababu vita vinagharimu pakubwa maisha ya Marekani. Vita vinaharibu pakubwa uchumi wa Marekani. Vita vinaharibu pakubwa uchumi wa Umoja wa Ulaya. Vita vinagharimu pakubwa uchumi wa dunia kwa ujumla. Marekani mwenyewe angekuwa na uwezo, sema sana anaogopa ataiweka wapi sura yake. Marekani mwenyewe anaogopa ataiweka wapi sura yake. Anatamani sana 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 angesema jamani, inatosha, jamani, inatosha. Inatosha kwa maana kwamba tusambaratike kwa amani ya Bwana, wote tuitikieni amina. Lakini sasa ataweka wapi sura yake? Lengo la Marekani si lingine kudhoofisha uchumi wa Urusi, hilo limeshindikana. Lengo la Marekani si vingine, ilikuwa ni kuidhoofisha Urusi kijeshi, hilo pia limeshindikana. Lengo la Marekani si lingine, lilikuwa ni kumfanya Urusi eti ajute. Eti Urusi ajute kuivamia Ukraine, eti kumnyoosha Urusi, eti kumfundisha Urusi adabu, ili China aogope, Irani aogope, si Korea naye aogope, Venezuela aogope. Yaani lengo la Marekani pia lilikuwa ni hilo, eti kumfundisha Urusi adabu ili kumnyoosha Urusi vizuri. Hilo pia limeshindikana. Hali imekuwa tofauti, wakimbizi wamejaa Ulaya, uchumi umeyumba, wamejaa wakimbizi wa Marekani, wamejaa wakimbizi kila kona ya pande ya Ulaya, wamejaa wakimbizi kutoka nchini Ukraine, wamebanwa vibaya mno. Nako Ukraine anajipanga, mzee Prigozhin amesema kwamba Ukraine Zelensky ataanzisha vagi. Zelensky anakwenda kuanzisha vagi upya, anakwenda kuanza upya, kushambulia upya, kupeleka makomando upya, vikosi, vifaru, ndege za kivita, mifumo ya ulinzi, sijui mizinga, si risasi, mamluki, akiamini ya kwamba ataweza kuyakomboa majimbo yake yote manne ambayo mpaka sasa hivi yapo mikononi mwa Vladimir Putin, mfua vyuma. Kwa hiyo taarifa zinasema kwamba Zelensky ataanza operation maalum mwezi wa 5 kuanzia tarehe 2 kulingana na taarifa za muasisi na baba wa Wagner, namzungumzia mzee wetu, namzungumzia mzee Prigozhin, huyu mmoja ya mabilionea wakubwa huko nchini Urusi na mmoja mtu ambaye ana ushawishi mkubwa na kiongozi pekee ambaye aliwahi kuwa mpishi wa karibu mno wa mtaalam Vladimir Putin, namzungumzia mfua vyuma, kiboko ya manyang'au. Sasa operation mpya inakwenda kuanza tarehe 2 kulingana na taarifa za Prigozhin. Tarehe 2 mwezi wa 5 kinakwenda kuwaka upya. Zelensky anaamini ya kwamba anaweza. Amewaaminisha Wamarekani, amewaaminisha Umoja wa Ulaya kwamba anaweza. Lakini tofauti na hapo, Zelensky atalazimika kuingia meza moja kuyazungumza. Tofauti na hapo. Sasa mnamo tarehe 28 Zelensky alifanya mambo makubwa kidogo kwa kuishambulia Crimea. Amekuwa mara kwa mara akishambulia Crimea, sio mara moja. Tangu vita vianze amejaribu zaidi ya mara 10 kuishambulia Crimea, na wakati mwingine pia amefanikiwa kulenga shabaha na kushambulia kambi za kijeshi hapo Crimea. Tukumbuka mwaka jana kambi ya kijeshi hapo Crimea na wanajeshi kadhaa watatu kama sikosei, na ndege za Kirusi ziliangamizwa. Itakumbuka pia Zelensky aliwahi kushambulia moja ya meli vita ya Urusi hapo Bahari Nyeusi kwa msaada wa Uingereza na Marekani mwaka jana 2022. Itakumbukwa Zelensky pia majuzi hapa alishambulia daraja la Crimea, Crimean Bridge. Alishambulia hilo daraja lote isipokuwa Urusi alikuja kajenga upya Crimea hapo hapo. Itakumbuka sasa juzi tarehe 28 mwezi wa 4 mwaka 2023 Zelensky amefanikiwa kushambulia moja ya bohari ya mafuta kubwa hapo Crimea, imewaka moto. Na itakumbuka pia ndani ya mwaka huu Crimea amejaribu kufanya mashambulizi kadha wa kadha katika majimbo jirani na Ukraine. Anajaribu kama kulipa kisasi tukio ambalo Urusi pia alishambulia na kuua watu 19, watu 29 huko nchini Ukraine katika baadhi ya majimbo. Sasa Zelensky sasa hivi anajiamini ya kwamba naye anaweza. Ameshajipima ubavu, anaamini ya kwamba naye pia anaweza akafanya jambo lolote lile. Na anasema kama ni haki yake yeye Zelensky, ni haki yake kushambulia mahala popote pale ndani ya majimbo ambayo yalikuwa yake. Amesema ni haki yake kushambulia mahala popote pale ndani ya majimbo ambayo yalikuwa ni yake, kwa hakuna mtu wa kumuhoji, wa kumuuliza, atashambulia tu. Na itakumbukwa sio mara moja wala mara mbili, Zelensky pia amekuwa akishambulia makazi ya watu huko Donbass, huko Luhansk na huko Donetsk. Sasa Donetsk amekuwa akishambulia sana makazi ya watu tangu vita hivi vianze. Sasa juzi hapa ameshambulia bohari la mafuta huko nchini Crimea. Lakini pia vile vile kama nilivyokuambia, tayari Zelensky ameshapata msaada waliokuwa wanautaka. 98% ya msaada kutoka Umoja wa Ulaya na Marekani imeshawasili nchini Ukraine. Hivyo Zelensky anajiandaa na operation kabambe, operation maalum ambayo inasemekana kuanzia tarehe 2 mpaka tarehe 10. Operation hiyo itaanza rasmi kwa lengo la Zelensky kwamba anahitaji kuyakomboa majimbo yake yote manne ambayo yamechukuliwa kimabavu na mtata na mfua vyuma wa zamani Vladimir Putin. Majimbo hayo utakumbuka pia yalipiga kura kujiunga kwa upande wa Urusi na alijiunga rasmi tarehe 4 tarehe 5 mwezi wa 11 mwaka 2022 ndipo majimbo hayo yalijiunga rasmi kuwa sehemu ya Urusi, na Urusi akaapa kuyalinda majimbo hayo milele daima kwa jasho na damu. Sasa baadhi ya tafiti, baadhi ya taarifa zinasema kwamba mbali na kwamba Zelensky amepewa msaada yote hiyo, kapewa vifaru, kapewa ndege, kapewa nini, magari ya kivita, kapewa misaada kila aina ya msaada anataka yeye, lakini wanasema kwamba Zelensky hataweza tena.
Hataweza tena kufanikiwa kuyakomboa majimbo hayo, hataweza tena kwa sababu tayari Zelensky wanajeshi wake wengi wameshakufa. Wanajeshi zaidi ya 350,000 wameshakufa, na wanajeshi zaidi ya 350,000 pia ni majeruhi, ambao ni wengi zaidi majeruhi ya hao ambao nimewataja. Makamanda wake wengi wenye uweledi, wengi wataalamu pia wameshakufa. Sehemu kubwa ya nchi yake imeharibika vibaya mno. Uhusiano wake, yani makamanda wenyewe pia hawaelewani vizuri. Kwa ni wazi kwamba wanasema Zelensky kama anavyosema, anavyoamini ya kwamba atakomboa Crimea, atakomboa Donbass yote, atakomboa Zaporizhzhia, atakomboa Kherson. Wala ni kitu ambacho hakiwezekani kwa Zelensky, hata kuwa na uwezo huo wa kuyakomboa majimbo hayo yote, ni kitu ambacho hakiwezekani. Mbali na kwamba kapewa msaada yote, lakini Zelensky hana uwezo wa kukomboa majimbo yote kutoka mikononi mwa Urusi, ni jambo ambalo haliwezekani. Asante basi, ni mimi Mpoki Buya Kamina Mwanagasi.